Fungulia kuomba, fungulia kuomba, fungulia kuomba kwa kadri unavyosikia ndani. Tawala Yesu, tawala.
Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu tawala.
Endelea kuomba kwa wale wanaoomba. Endelea kuomba, usiimbe, endelea kuomba. Wale ambao bado hamjaanza kuomba, imba.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu tawala, tawala,
Walioanza kuomba waendelee kuomba. Wale ambao bado hawajaanza, imba.
Tawala, Yesu tawala.
tawala,
Tawala, Yesu tawala.
wewe Bwana,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala,
Simba, tawala, tawala,
Endelea, sukuma huo mzigo, sukuma huo
Yesu tawala.
wewe ni mfalme, wewe ni
mzigo. Sukuma hayo maombi, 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 sukuma hayo maombi.
Simba wa Yuda, tawala,
Yesu tawala.
wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme,
Simba wa Yuda, tawala, Yesu tawala.
Baba tawala,
Tawala, Yesu tawala.
tawala,
Tawala, Yesu tawala.
wewe Bwana,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu tawala.
wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu tawala.
wewe ni mfalme, wewe ni mfalme
Wa wafalme, Simba
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, tawala,
tawala, Yesu
wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa
mfalme, Simba wa Yuda, tawala, wewe ni mfalme,
tawala, Yesu. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa
Simba wa Yuda,
tawala, Yesu tawala.
Oh, tawala, Yesu tawala.
Wale mnaoomba endelea kuomba.
Tawala, Yesu tawala.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu tawala, tawala Baba,
Tawala, Yesu tawala.
tawala Yesu,
Tawala, Yesu tawala.
wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme,
Asante kwa neema hii. Asante kwa neema hii. Asante kwa neema hii. Asante kwa neema hii. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa somo hili. Asante umepigana upande wao. Asante kwa neema hii Bwana. Ribobobobo sekerebo sekerebo.
Wewe ni
Robobobobo sekerebo saka. Robobobo sekete labakando robo. Bobobobo shetelebe satarabo. Kokokoko sataya mandelebeko. Wandilikiki labasataya bo.
haufananishwi na kitu.
Bobobobo setetetete. Rikokoko sata yakakanda rabakorobo seke.
Wewe ni
Endelea, endelea. Ziko nguvu za Mungu zinatembea hapa. Nguvu za Mungu zimeshuka mahali hapa.
tuliza,
Nguvu za Mungu zimeshuka mahali hapa. Nguvu za Mungu zimeshuka mahali hapa.
haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
oh, haufananishwi.
haufananishwi na kitu kingine.
Sema wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
Bwana Yesu, haufananishwi
haufananishwi na kitu kingine.
na kitu. Sema wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
yeah. Haufananishwi Bwana na kitu.
haufananishwi na kitu kingine.
Sema wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
yeah, hallelujah. Haufananishwi Bwana na kitu.
haufananishwi na kitu kingine.
One more time, sema wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine.
hallelujah. Haufananishwi Bwana na kitu. Unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
hey, hallelujah.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Hey, unafanya Bwana,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
hey, unatoa faraja Bwana,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
hey, unafanya Bwana,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
hey, unatoa faraja Bwana,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
hey, haufananishwi na kitu Bwana, haufananishwi, haufananishwi Bwana na kitu.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Hey, haufananishwi na kitu kingine Bwana Yesu. Hey, haufananishwi na kitu Bwana, haufananishwi wewe.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
yeah, unatoa faraja Bwana,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Bwana Yesu unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
unatoa faraja Yesu,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
yeah. Bwana unafanya,
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
oh, unatoa faraja Yesu,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
yeah.
Utukufu na heshima kwa siku nyingine tena ambayo umetupa kusogea madhabahuni kwako, kusikia lile neno ambalo umetuandalia Bwana Yesu. Mioyo yetu ina kiu na wewe, nafsi zetu zina shauku na wewe. Jifunue tena kwa namna ambavyo hujajifunua kwenye maisha yetu. Sema nasi kwa lugha nyepesi ambayo kila mmoja ataielewa. Asante kwa sababu upo katikati yetu. Tunatambua uweza wako, tunatambua nguvu zako, tunatambua nafasi yako katikati ya mkutano huu. Tunakupa wewe upate kutukuka, wewe upate kusifiwa kwa kila jambo, kwa kila tendo unalolitenda, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nami ninaomba nguvu mpya tena kwa ajili ya maombi haya, kwa ajili ya somo hili, katika damu ya Yesu Kristo. Malaika wa vita wakae upande wetu, ardhi na mbingu zikae upande wetu na upande wa Mungu aliye hai. Neno hili e Bwana likawe mbegu inayoota katika maisha yetu na maisha yao, katika jina lipitalo majina yote. Lithibitishe neno lako kwa ishara na miujiza katika damu ya Yesu. Asante kwa sababu umetufunika na umetuatamia kwa damu yako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kuamini na kushukuru nikisema amen. Tukae. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nitoe matangazo machache. Tangazo la kwanza, wale mnaowahi kufika hapa ndani, naomba ukifika omba. Omba sawasawa na ulichoandika kwenye notes zako. Usikae tu. Ili ni zoezi zuri sana hapa ndani, litakusaidia huko uendako mbele ya safari. Amen. Kama neno la Mungu ni chakula, chakula kuna wakati kinaweza ikawa chakula cha akiba kikakusaidia hapo mbele. Amen. Amen. Neno ni chakula na ni akiba pia. Ukifika hapa omba, jizoeze kuomba, mshukuru Mungu, muombe Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Fungua notes zako, soma hata kamstari kamoja. Si uliona mfano wa jana, si ndio? Unasoma hata mstari mmoja, huo huo unatembea nao bila kuhama. Omba. Waimbaji wakiwa wanaendelea kumwabudu Mungu, kazana kuomba. Ndivyo ambavyo tutakuwa tunapangua majeshi ya adui katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunatamani kuona ushindi katika kila eneo la mtu, lakini wale wavivu wa kuomba ni hasara kubwa mno. Ni hasara kubwa mno, kwa sababu shetani anatenda kazi na amejiwekeza vizuri. Ila wewe na mimi ambao ni watu wa Mungu hatujajiwekeza vizuri. Hatujajiwekeza vizuri. Tuna mistari michache ya kutusaidia kupambana. Tuna silaha chache za kuingia nazo rohoni. Kila wakati, kila muda jizoweze kuomba. Saa 4 lunch hour, chakula cha mchana unaweka pembeni, unasukuma maombi. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Tangazo la pili, hatutaweza kuombea mtu mmoja mmoja. Mungu anipe neema ya kupita kwenye vifungo mbali mbali hapo katikati kabla tujamaliza semina, kwa sababu hata mwalimu anachoka. Morning glory niko hapa, jioni niko hapa, nikimaliza morning glory niende nikaombe, nikuombeni, andae neno, nije tena hapa niombee watu, nikimaliza nishike mic. Mwalimu atachoka, na mimi ni mtu, si unajua hilo eh? Kwa hiyo wewe unayekuja hapa, maanisha tunapopiga. Amen. Jana kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia uwaga anasikia kamba inatembea mwilini, lakini kulikuwa na maumivu, kulikuwa na vita pale na pale. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Kwa maombi ya jana hakumsikia yule nyoka ametembea tena, hakusikia maumivu, na leo asubuhi wameamka wana ushindi wa ajabu. Amen. Amen. Wakati tunaomba hapa kwenye saiti yao moja, mlinzi alipambana na nyoka mpaka akamuua. Sema amina. Yaani asubuhi ya leo wamenisimulia tenda kubwa kubwa zilizoingia kwenye kampuni yao.
Kwa hiyo ukisema utasubiri mwalimu atoe kamba inayotembea mwilini, utaondoka nayo. Hili zoezi ni zoezi zuri. Amen. Haleluya, haleluya. Pale nje nimekuletea baadhi ya CD ambazo ni mpya, natamani uwe nazo kushughulikia aina mbalimbali za mauti niliyofundisha Kahama. Ni nzuri, ina ufunuo mpya mzuri zaidi, itakusaidia ukiwa nayo. Nimeamua kuitoa kwa sababu huyu nyoka kila anapoonekana amekuja na roho ya mauti. Kwa hiyo ukaongezee notes zako, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Haleluya, haleluya. Alafu pia kuna CD ya kuitumia damu_ya_yesu kwa upana wake. Hapa ninashindwa kuingia ndani sana kwa sababu ya somo lenyewe. Amen. Namna ya kuitumia damu_ya_yesu ikusaidie kushinda vita mbali mbali. Kwa hiyo na yenyewe itakusaidia sana. Pia ukichukua ile CD ya mauti, chukua na ya mipango, namna ya kushughulika na mipango ya mauti. Nilifundisha Dar es Salaam New Life in Christ Tabata, na zenyewe zitakusaidia. Weka akiba, sikiliza ninachotamani usikilize, mwe wawili watatu. Baada ya somo, shambulia, shambulia kwa bidii. Amen. Haleluya waombaji. Ninachotamani muombe, mjue mbinu nyingi za adui, mjue namna ya kupambana naye na zingine mbalimbali ambazo ziko hapo, basi zitakusaidia. CD ya somo la semina hii nitaitoa, nitakuwa naweka vipindi vinne vinne kama nilivyofanya semina za nyuma. Amen. Na kwa wale watakaohitaji itabidi waonane na mama Makundi, andika jina na hela. Nitatoa kwa idadi ya CD hizo tu ili nisibaki na mzigo wa CD. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Amen. Twende kwenye somo. Kwa wale ambao hatukuanza nao pamoja, semina yetu ina somo linalosema kushughulikia uhalali alionao shetani kwenye maisha yako. Uhalali alionao shetani kwenye maisha yako, na huyo shetani kuonekana kwake kwa sura na mfano wa nyoka, kwa rangi mbalimbali. Mmoja akaniambia, mwalimu, mie natokewa na nyoka anayenikimbiza, ana rangi tatu, ana rangi ya pinki, ana rangi nyeupe, ana rangi ya gold. Sasa moja kwa moja, light Mungu angelimfungua zaidi, angeliwaona wachawi waliovaa nguo za rangi hiyo. Naongea na watu hapa. Hey, hatunaga nyoka ana rangi tatu, pink, gold, nyeupe. Hatunaga. Hatunaga nyoka mwekundu mwenye vichwa saba. Nyoka anakutokea na vichwa vingi na mikia mingi. Ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huyo shetani kuonekana kwake ni kwa sura na mfano wa nyoka, kwa njia ya ndoto, la kwanza hilo. La pili, kwa njia ya maono. La tatu, wazi wazi na kupotea. La nne, kuonekana wazi wazi na kumuua mara kwa mara. La tano, kuhisi mara kwa mara kwamba nitakutana na nyoka, kuna nyoka, yani kuhisi kila mara, hiyo lugha iko ndani yako. Hilo ni jambo la tano. Jambo la sita, wale ambao huwa wanasikia kamba zinatembea mwilini, kama wadudu wanatembea mwilini, wanahamahama, lakini anahama na maumivu, anahama na maumivu. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kujua hata hivi vichache ninavyovisema nao. Jambo la saba, nyoka wasioonekana. Nyoka wasioonekana, haonekani kama yupo, lakini tunawaona watu wako kwenye vifungo. Haonekani lakini vifungo vipo. Sasa kwa sababu jana tumechokonoa rohoni pakubwa sana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hebu fanya namna hii. Sema mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Sema tena.
Sema tena. Sema tena. Shindi katika jina la Yesu. Amen. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Kwa usiogope kupigana vita, kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkubwa kuliko wao. Na tunaposhughulika na haya majoka, wana wa majoka, uzao wa huyo nyoka, watoto wa huyo nyoka, tunafanya maombi ya vita kwa kutumia damu ya Yesu. Tunafanya maombi ya vita kwa kutumia damu ya Yesu. Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 11. Ile CD ya kutumia damu ya Yesu hakikisha utaichukua, itakuongezea vitu vingi ambavyo siwezi kuongea. Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Itumie damu ya Yesu kwa imani kama mojawapo ya silaha ya kivita, kupambana naye, kupigana naye, kumshughulikia, kumuondoa mahali alipokaa. Itumie damu ya Yesu. Walimshinda yule joka na malaika zake na watenda kazi aliyokuwa nao kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ufunuo sura ile ya 17. Ufunuo sura ile ya 17 mstari wa 13 na wa 14. Ufunuo sura ile ya 17 mstari wa 13 na wa 14. Tusome. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. 14. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa falme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Jana tuliona Yesu kama jiwe kuu la pembeni. Amen. Likiwaangukia linawasaga tiki tiki, na mwana kondoo atawashinda. Yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Haleluya. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Tuanze kusoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni. Soma kwa nguvu, kwa sauti. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Tusome tena. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Weka pause. Yule joka yuko pamoja na malaika zake, yuko pamoja na watenda kazi alio nao. Waefeso sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 10. Waefeso sura ile ya 6 kuanzia ule mstari wa 10. Tusome. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Weka nukta kidogo. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hawa ndio malaika zake aliyokuwa nao. Hawa wote waliingia kazini. Yule joka popote anapoonekana amekuja na falme na mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hayuko peke yake. Ukimwona alijizungusha kwenye miguu, alikuwa na majeshi ya pepo wabaya, alikuwa na falme na mamlaka, alikuwa na wakuu wa giza. Waefeso sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Waefeso sura ile ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Tusome tafadhali. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Shetani ni roho, anatenda kazi sasa ndani ya wana anao wana, anao watoto, anao uzao. Nimeshakupa mistari ya kutosha. Na watoto wake ni wachawi, wana wake ni waganga, washirikina, wapiga ramli, wasoma nyota, wapandisha mapepo, wapunga mapepo, washirikina, wasiokupenda unaowajua na usiowajua, wanaokutaabisha unaowajua na usiowajua, wanaokukwamisha, wanaojulikana na wasiojulikana, watesi wako wainuao mateso, vita kila siku, tunaowajua na tusiowajua, walio ndani na walio nje, walio karibu na walio mbali. Atukuzwe Yesu ambaye alitupa damu yake ya ushindi. Atukuzwe Yesu ambaye alituachia damu yake. Bila hivyo shetani angetamba sana. Kwa nini inabidi tutumie damu ya Yesu? Nguvu yao kubwa, yule joka, watoto wake na mapepo yake, nguvu zao kubwa ni damu zinazotolewa kwenye ibada zao. Yaani lazima wachinje kuku ndiye afanye jambo, ndiye aweze kuloga, ndiye aweze kuwanga, ndiye aweze kupaa, ndiye aweze kuondoka. Lazima wachinje kuku, wachinje ng'ombe, wachinje mbuzi. Hakuna ibada bila sadaka ya damu. Na Yesu alipoona hivyo, Mungu alipoona hivyo akasema, oh, basi nitaachilia damu ya mwana wangu mpendwa yenye nguvu kuliko damu zao. Damu ina uwezo wa kushindana naye na kumtoa mahali alipo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na jana nikakwambia majoka yanapoonekana lazima tuwe na silaha nzito. Amen. Nilitamani kuendelea tupite angalau tushughulike na vifungo vya huyu joka, lakini Roho Mtakatifu ameniambia bado hiyo vita bado kidogo. Kwa niachilie tena silaha nzito. Amen. Nitaachilia bila kuomba ili tutengeneze stamina ya kesho. Si unajua jana tutoka hapa tumechoka. Maombi ya vita yanachosha, lakini kwa sababu tuligusa penyewe. Kwa hiyo hapa leo nakuteremshia silaha zingine nzito. Kesho njoo umetengeneza msuli sawa sawa. Kesho tutazipiga tu hapa ndani. Sema amina, amina. Tikisa tena, tikisa tena. Sema wapigwe kwa damu ya Yesu. Amen. Na kuongezea silaha nzito za kupambana naye. Nianze na kitabu cha Yeremia. Kwenye notes zako na wewe andika hivyo hivyo, silaha nzito. Joka kubwa mwenye vichwa saba, huwezi kumuua na kafimbo.
Lazima tuwe na silaha nzito. Yeremia sura ya 50 mstari wa 25. Yeremia sura ile ya 50 mstari wa 25. Roho Mtakatifu amenisemesha kwenda polepole sana. Hata kama sitamaliza somo, nitarudi tena. Nitarudi tena kwa neema ya Mungu. Hapa ndio nyumbani kwangu. Nitarudi tena. Kazi bado. Yaani nisipomaliza, tukikutana tunaendelea. Kipigo kitaendelea mpaka aache. Yaani mpaka tufike mahali Biblia inasema kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu tuliye naye ni Bwana wa mabwana. Hapata tulia, hapata kalika mpaka kieleweke. Haleluya. Yeremia sura ile 50 mstari wa 25. Tusome. Bwana amefungua akiba yake ya silaha, naye amezitoa silaha za ghadhabu yake. Maana Bwana, Bwana wa majeshi, ana kazi atakazofanya katika nchi ya Wakaldayo. Weka pause. Katika ulimwengu wa roho, wewe ndio huwa usemi kwamba Bwana Yesu nifungulie akiba ya silaha. Mungu anazo akiba, ana store, katunza silaha, anazo akiba za silaha, naye amezitoa silaha za ghadhabu. Akizitoa lazima ghadhabu yake ipite, maana Bwana, Bwana wa majeshi anazo kazi atakazofanya kupitia hizo silaha. Amen. Biblia inaposema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, manake lazima tuhakikishe tunakupa silaha zote. Silaha zote, vaeni silaha zote, twaeni silaha zote za Mungu. Kutoa ni kubeba, ili muweze kupigana naye, ili muweze kushindana naye. Uwe na silaha nyingi, uwe na neno la kutosha, mistari ya kutosha ambayo ukisoma mstari huu unaweza kupambana na adui. Amen, amen, amen. Kitabu cha Ayubu. Ayubu 38. Ayubu 38 mstari wa 22 na wa 23. Ayubu 38 mstari wa 22 na wa 23. Tusome. Je, umeziingia ghala za theluji au umeziona ghala za mvua ya mawe nilizoziweka akiba kwa wakati wa msiba, kwa siku ya mapigano na vita? Kuna ghala ya nini? Rudi mstari wa 22. Tusome tena. Je, umeziingia ghala za theluji au umeziona ghala za mvua ya mawe? Kuna ghala ya nini? Ya mvua ya mawe. Ghala ni store. Biblia inasema ingia huko kwenye hiyo ghala ya Bwana, kuna silaha inaitwa mvua ya mawe. Na tukiachilia ile mvua ya mawe, kazi yake, mstari wa 23, nilizoweka akiba kwa wakati wa msiba, sema amen, siku ya mapigano na vita. Jamani, kuna ghala ya mvua za mawe katika ulimwengu wa roho. Ona unavyoniangalia, kwa sababu neno la Mungu ni roho, tunapolitumia ni roho. Tukiwa tunatelemsha silaha nzito ya mvua za mawe kuingia kazini kufanya vita na kuua, maana zimewekwa kwa ajili ya msiba. Na Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi aishi, hata akiwa wa kiume asiishi. Na hayo majoka tumeambiwa lazima tuyaponde vichwa.
na kuyasaga saga kabisa. Hakuna kuwasazia chochote. Haleluya, haleluya. Mama mmoja akawa ananipa ushuhuda, ananiambia, mwalimu, kuna semina fulani ulifundisha mahali, ukaachilia silaha ya vita ya mvua za mawe, nikateremsha juu ya wachawi wanaonitesa kwenye mtaa. Hayo mawe yawadondokee kwa ajili ya msiba, maana yamewekwa tayari kwa ajili ya msiba, yaliachiliwa tayari yatusaidie kupigana vita. Jamani, sio neno langu hili, mimi nasoma neno la Mungu. Amen. Kumbe jirani yake ni mshirikina. Alipokuwa anatelemsha yale mawe kutoka kwenye store ya Mungu, mvua ya mawe iwadondokee na kuwaua kabisa, maana yakidondoka ni msiba, akipigwa ni msiba. Sema amen, sema amen, sema amen. Na kuambia jirani yake aliona mawe makubwa yanakuja yakiwa ya moto, yani yanafanana na moto uwakao. Likapita jiwe, alisema yalipita mawe matano makubwa, jiwe la kwanza pu, jiwe la pili pu, mpaka la tano. Akapiga kelele, watoto wakasema mama nini? Akasema jirani, jirani mbaya, jamani napigwa na mawe. Jiwe likampiga kichwani, likapiga hapa, likapiga hapa. Baada ya muda mama akadondoka chini, shwa. Wakakimbizwa hospitalini baada ya siku chache, kwa sababu yale mawe kazi yake ni siku ya misiba yao. Umeelewa nilichosema? Yaani atajuta kwa nini anawanga, atajuta kwa nini huwa anakutumia manyoka. Yule mama akafa. Sasa watoto wake wakamwendea yule mama mwombaji, wakamwambia, kwani mama yetu amekukosea nini? Akasema kulikoni tena? Akasema mama anasema wewe ndio umemtupia mawe makubwa. Mimi mawe yalikuwa yanatoka huku yanaingia kwetu. Sisi tunachokuomba ni kwamba hapo ameshampeleka mama hospitalini, sasa hali yake ni mbaya. Watoto wanamwambia yule mwombaji, sisi tunachokuomba ni kwamba ule ushirikina wa mama yetu ni mzuri, maana unatusaidia sisi kusoma, unatusaidia sisi kuvaa vizuri, kulipa umeme. Tunaomba uyaache hayo mawe. Kwa nini unamtupia mama yetu? Akasema hivi, mimi sijamtupia mama yenu mawe, yako wapi? Yule mama akasema, mwalimu, unajua ile silaha imefanya kazi? Nikasema ndio, kwamba ikiwa inadondoka aangukiwe usoni, aangukiwe kwenye figo, aangukiwe kwenye moyo, adondokewe kwenye uti wa mgongo, adondokewe, adondokewe pale na pale na pale. Mgeukie jirani yako mwambie, omba kwa kujiongeza sana. Tukianza kuwadondosha na kuambia ni kudondosha mpaka wafike mahali wanasema hatutawagusa tena wale watu wale. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Bwana ameachilia. Wewe sasa unatakiwa uwe na silaha za kutosha. Kitabu cha Mambo ya Walawi, Walawi sura ya 20 ule mstari wa 7. Kitabu cha Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 7. Ngoja niuhakikishe. Nitakutafutia, natafuta mahali ambapo wale wachawi wa kiume lazima wapigwe kwa mawe mpaka kufa. Mambo ya Walawi sura ya ngapi? Waombaji tafadhali. Waombaji, mchawi wa kiume lazima apigwe mpaka kufa kwa mawe, lakini wakiwa wananitafutia nikupe mstari mwingine. Amen. Tunaelewana waombaji? Haleluya, haleluya. Zaburi ya 18. Zaburi ya 18 Mstari wa 12 mpaka mstari wa 13 mpaka wa 22. Zaburi ya 18 mstari wa 13 mpaka wa 22. Tusome. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake. Mvua ya mawe na makaa ya moto. Mvua ya mawe na makaa ya moto. Hivi unajua kwamba ufalme wa shetani una silaha nyingi sana, wewe tu ndio hujui. Wanakushambulia kwa silaha nyingi mno, na sisi lazima tuwe na silaha nyingi za kutosha. Amen. Haleluya, haleluya. Mstari wa 14, akaipiga mishale yake akawatawanya, naam, umeme mwingi sana akawatapanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako. Alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katika maji mengi. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu, na wale walionichukia, kwa maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa, akanipeleka panapo nafasi. Aliniponya kwa kuwa alinipenda nami, alipendezwa nami. Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Inatosha. Mvua ya mawe na makaa ya moto. Haleluya. Kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ile ya 10 mstari wa 11. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 10 mstari wa 11. Haleluya. Tusome. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Bethlehem, ndipo Bwana aliwatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikia Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga. Bwana aliwatupia mawe makubwa. Mie niko hapo wakati Joshua anapigana vita imekuwa kali. Ghafla Mungu aliingia kazini, lakini silaha alizotumia alitumia mawe makubwa kutoka mbinguni. Bwana aliwatupia mawe makubwa kutoka mbinguni, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa wengi. Yamkini unaweza ukapigana vita ukaua labda wachawi wachache, washirikina wachache, lakini mawe ya Bwana yakidondoka yatashughulika na wengi. Sema amen. Sema amen. Yatashughulika na wengi. Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 27. Walawi sura ya 20 mstari wa 27.
Walawi sura ile ya 20 mstari wa 27 tusome. Tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa, watapigwa kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Yaani aliye mchawi, aliye na majoka, maana yule joka yuko peke yake, aliye na mapepo, wote wa aina hiyo watapigwa kwa mawe. Huu ni ulimwengu wa roho, mpaka kufa. Hata Mungu anachukia sana watu wanaotenda mambo kama haya, kwa sababu shetani akija popote ni muuaji, ni mwizi, anaua, anaharibu, anaangamiza. Na watoto wake wako hivyo hivyo. Washirikina wote wako kama baba yao, nyoka na nyoka wenzake, wote wana kazi za kufanana. Ndio maana akiwepo mshirikina hata mmoja popote, angalia maisha ya wale watu walioko mahali pale ni magumu, wanatabika mchana na usiku. Aanze yeye kuondoka duniani kwa jina la Yesu, na neno ndio litakalomuondoa. Yaani kwa sababu sisi tunaombea watu wengi sana. Hata ukiwa na washirikina kazini una taabu. Hata akiwepo kwenye ukoo mmoja tu tuna taabu. Kila siku anawaza kuua tu, anawatoa tu sadaka, anawatoa tu sadaka. Nyie kila siku ni kafara kwenye madhabahu zao ili aendelee kupanda vyeo. Ndio maana Biblia inasema hivi, damu yao itakuwa juu yao. Wanapenda kutoa damu zetu ziwe sadaka kwenye madhabahu zao, sasa zitatoka za kwao. Yaani wakiwepo kwenye familia tabu ni kubwa mno. Ulikoolewa, ulikooa, tunazaliwa watoto hujui, mnapokea wageni hujui, unafikiri ni shangazi wa kawaida, wifi wa kawaida, dada wa kawaida, mjomba wa kawaida, babu wa kawaida, kumbe ni washirikina tu. Yaani wakiingia mahali ni kuvuruga kila kitu mpaka mje kushtuka mmechelewa. Na popote waingiapo lazima wajenge makao yao. Kwa hata kama mtamgundua kwamba hivi kumbe tulikaa na fulani ni mshirikina, hata kama mtakuja kugundua na kuondoa ameondoka, shughulika na alivyoviweka, shughulika na makao yake, shughulika na njia zake, shughulika na malango yake. Haleluya. Hata muwe nao kwenye kikundi popote, hicho kikundi kina taabu, kina taabu, kwa sababu kazi yao wanapenda kukaa na loga loga tu, wanapenda kukaa na mwaga damu, wanapenda sana kuua. Kila mara ukae unataabika tu, na unavyotaabika yeye ndiye anafurahi, yeye ndiye anafurahi sana, nimewanyoosha. Lakini Mungu ni mwaminifu, atatutetea. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya sura ile ya 27. Tunaendelea na silaha nzito. Nimehama kwenye silaha nzito inaitwa mawe. Katika ulimwengu wa leo, kumbuka Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Amen. Ninaanza kukupa silaha zingine inaitwa upanga wa Bwana. Isaya 27 mstari wa kwanza. Isaya 27 mstari wa kwanza. Tabia ambayo Roho Mtakatifu amenifundisha mimi kuomba. Mie naomba sana kwa mistari. Mstari mmoja huwa siondoki mapema, nakaa muda wa kutosha. Amen. Angalia ubao mwalimu, alafu tusome. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, atamwadhibu Lewiatani, nyoka yule mwepesi, na Lewiatani, nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Andika notes za kwako. Kwenye mstari huu tunaambiwa katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali. Point ya kwanza, upanga wake ulio mkali. Point ya pili, ulio mkubwa. Point ya tatu, ulio na nguvu. Upanga ulio mkubwa, upanga ulio na nguvu.
Atamuadhibu Lewiatani, majoka yenye majina, nyoka yule mwepesi, Lewiatani, nyoka mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Joka huyu anayeitwa Lewiatani alikuwa anakaa baharini, lakini alimzongazonga mtu. Huyo nyoka unamuona wapi? Huyu aliuawa kwa sababu makao yake yako baharini. Unavyomuona wewe anakutokea, ana makao yake mahali fulani. Kwa upanga wa Bwana tutamuendea kule aliko. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema atamuua yule joka aliye baharini. Sasa kumbuka, kazi kubwa ya upanga ni kuua, kuchinja, kukatakata. Uwe na hizo lugha. Panga linakata, panga linachinja, panga linaua. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10. Tusome. Umesoma sawa sawa? Tuko sawa waombaji? Tusome tena. Na alaaniwe mtu afanyie kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiae upanga wake usimwage damu. Yaani ukiutumia upanga wa Bwana, ukiacha kutumia upanga wa Bwana, samahani, unapata laana. Na huo upanga kazi yake ni lazima umwage damu. Sema naelewa. Lazima umwage damu, usiuzuie. Ukiuzuia utapata laana, kwa sababu shetani akikubahatisha wewe, atakushughulikia mpaka. Na sisi tukimbahatisha lazima tumwage damu ya huyo joka, wana wa majoka, wasaidizi wao na kila kitu chao. Kwa sababu hatutaki kulaaniwa, lazima upanga tukiutumia umwage damu za wachawi, damu za majoka, damu za waganga, damu za washirikina. Wewe ongea polepole, hii ndio kazi ya kesho. Yeremia 47 mstari wa 6. Kesho hii ndiyo kazi. Leo nakuteremshia silaha nzito za kushughulika naye. Yeremia 47 mstari wa 6. Tusome. Rudia tena. E upanga wa Bwana, siku ngapi zitapita kabla hujatulia? Ujitie katika ala yako, upumzike, utulie. Weka pause. E upanga wa Bwana, siku ngapi zitapita kabla hujatulia? Imewekwa alama ya kuuliza kwamba siku ukitulia utawekwa katika ala na kupumzika. Ala ni ule mfuko wa kutunzia upanga. Wamasai huwa wanavaa mkanda fulani na panga limewekwa ndani ya mfuko wake. Upanga wa Bwana usitulie mpaka umalize kazi zake. Siku ngapi? Mchana na usiku usitulie mpaka umemaliza kazi yake. Usipumzike mpaka umemaliza kazi yake. Haleluya, haleluya. Mnanielewa sawa sawa? Yeremia 25 mstari wa 31. Yeremia 25:31. Mshindo utafika hata mwisho wa dunia, maana Bwana ana mashindo na mataifa, atateta na watu wote wenye mwili na waovu Atawatoa wauawe kwa upanga, asema Bwana. Majoka popote lazima yatolewe. Yatolewe popote alipo, lazima atoke auawe kwa upanga. And Ezekiel sura ya 30 mstari wa 6. Ezekiel sura ile ya 30 mstari wa 6. Bwana asema hivi, nao pia wanaoitegemeza Misri wataanguka, na kiburi cha uwezo wake kitashuka. Toka Migdoli hata Sewene wataanguka ndani yake kwa upanga, asema Bwana. Wataanguka kwa upanga. Hizi ni lugha tu zitakazokusaidia wewe kama muombaji. Amen. Amen. Haleluya tena. Usiuzuie upanga kumwaga damu. Usiuzuie. Uruhusu umwage damu. Uruhusu umwage damu. Damu zao. Usitulie mpaka umalize kazi yake. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Zaburi, no, nianze na Isaya. Isaya 66 mstari wa 16. Isaya 66 mstari wa 16. Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa ni wengi. Sema napokea kwa ushindi. Yaani Bwana akiingia kazini na upanga wake, watakaouawa na Bwana ni wengi. Ni wengi. Haijalishi wanaokushambulia ni wengi kiasi gani. Mwamini Mungu aliye hai. Mwamini Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 24. Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 24. Biblia inasema, basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden, na upanga wa moto. Hapo ndio napatafuta sana. Na upanga wa moto uliogeuka huko na huko, ukiilinda njia ya mti wa uzima. Ule upanga una uwezo wa kugeuka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Huu unaitwa upanga wa moto. Una uwezo wa kugeuka, ukageuka, ukageuka, ukageuka. Upanga wa moto. Tutatembea na hizi silaha mpaka tuone angalau hii vita na yenyewe inaisha. Tunaua majoka yanapotea, unaua tena yanapotea, kila mara wanaonekana kwa wingi wao au kwa uchache wao. Mwamini Mungu aliye hai ya kwamba ana nguvu kuliko wao. Yeye ni Bwana wa vita, jemedali wa vita. Ametupa nguvu, uwezo na mamlaka katika silaha zake ili tuweze kupambana vizuri. Kwa hiyo usiuzuie upanga wako kumwaga damu, manake uingize kazini vizuri. Shambulia sawa sawa, piga sawa sawa, pigana sawa sawa. DAMU_YA_YESU ina uwezo mkubwa, DAMU_YA_YESU ina nguvu kubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20 na wa 21. Waefeso sura ile ya 3 mstari wa 20 na wa 21. Angalia ubaoni alafu tusome. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Weka pause. Nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ndiyo inayonipa matokeo. Inapoingia kazini ile nguvu ya Roho Mtakatifu, Ndio inayonipa matokeo yafuatayo. Anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu. Kwa kadri ni kipimo, yani nguvu zinaweza zikapimika, zinapimika. Ukiwa na nguvu kidogo unapata majibu kidogo. Ukiwa na nguvu nyingi unamruhusu Mungu kufanya mambo makubwa zaidi. Ambacho natamani hapa ni kumwomba Mungu atupe nguvu za maombi nyingi, yaani uzitamani nyingi, ili Mungu afike mahali afanye zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tunavyowaza. Kiwango cha nguvu kinaendana na hali yako ya utakatifu wa kila siku. Kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Ukiwa mzembe kusoma, nguvu za Mungu unaziruhusu kidogo. Ukiwa unasoma kwa wingi, unaziruhusu kwa wingi. Anayeomba muda mfupi na anayeomba muda mrefu hatufanani. Wa muda mrefu ana nguvu za Mungu zaidi, wa muda mfupi ana nguvu za Mungu kidogo. Kwa majibu ya maombi yanatofautiana. Ukitaka ujibiwe, omba kwa muda mrefu kwa imani. Kuna wanaoomba kwa muda mfupi kwenye maombi yao, lakini siku zao za nyuma walikuwa wana uwezo wa kufunga kavu nyingi. Anakaa mahali kwa mfungo mrefu, akija hapa akafanya maombi ya muda mfupi anayaona majibu, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ana akiba ya nguvu za Mungu za kutosha. Jamani, msione vinaelea. Anayeruhusu majibu mengi ya kutosha ni wewe. Kiwango cha nguvu kikoje ndani mwako? Hicho ndio tunataka tumwambie Mungu aamshe hali yetu ya kuomba ndani. Amen. Najua huyo joka akiingia mahali kweli watu wanashindwa, kweli watu wanakwama. Mtu akipita kwenye mateso mengi anashindwa kuomba. Ni lazima nguvu za Mungu zituteremkie hapa saa hizi ili zitusaidie kusukuma na kuachilia majibu makubwa ya maombi. Umeona tulivyosaidiana jana, kuna mahali tumesogea. Tunataka tusogee zaidi ya pale. Haleluya. Kitabu cha Warumi, Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 mpaka 28. Lazima tuombeane nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Uweze kuomba muda mrefu, uweze kunena kwa lugha, kwa upako na nguvu za Roho Mtakatifu, kwa viwango vingine. Haleluya. Kwa majira mengine, kwa hatua nyingine. Haleluya, haleluya. Tusome. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Weka pause. Kuugua ni mzigo wa maombi. Mnapoonaga watu wanaomba muda mrefu, analia, anaomboleza, ni mzigo wa maombi. Mzigo ambacho wewe huna ni mzigo. Aliye na mzigo anaweza kubeba akasogea nao mahali. Amen. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Hatujui kuomba. Tutaenda mbele za Mungu tuambie, Baba, kweli hatujui kuomba. Hatujui kuomba ipasavyo. Nataka kuomba ipasavyo. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua. Lazima atusaidie. Aliachwa na Baba atusaidie. Hatuna msaada mwingine zaidi ya yeye tu. Lazima Baba atusaidie. Hakuna mtaalamu, yani lazima Baba atusaidie. Kwamba nisaidie Yesu, nataka kuomba kwa viwango vingine, kwa hatua nyingine, nataka kuomba, ninaomba nguvu zako ndani yangu, naomba nguvu nyingi. Yani ng'ang'ana kuomba nguvu nyingi ili aweze kufanya zaidi ya yale tunayoyawaza, yale tuyaombayo, kwa kadri ya kile kiwango cha nguvu. Amen. Amen. Tamani kupata double anointing. Uongezeke kiwango cha kuomba, kiwango cha kuomba, kiwango cha kusoma neno, kiwango cha kunena kwa lugha kiongezeke. Alafu uchovu uondoke, uzito uondoke katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema kwa damu ya Yesu, uzito wa maombi toka ndani yangu, Achia mwili wangu, achia nafsi yangu, achia mawazo yangu, achia midomo yangu, achia mifupa yangu kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza zinazozuia kuomba kwangu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Nguvu ya mateso, nguvu ya mauti, nguvu ya majaribu mbalimbali zinazozuia hali yangu ya kuomba, toka, niachie kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Nguvu za mapepo, nguvu za mashetani, nguvu za majoka, nguvu za miungu ya kifamilia, achia maombi yangu, achia kuomba kwangu, achia, achia kwa damu ya Yesu. Achia, achia kwa damu ya Yesu. Achia, achia kwa damu ya Yesu. Achia mwili, achia moyo, achia akili, achia mawazo, achia nafsi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, Roho Mtakatifu, wewe unazo nguvu na kukaribisha ndani yangu. Naomba nguvu ya kuomba, nguvu mpya, kiwango kipya ndani yangu, nguvu nyingi nyingi sana ndani yangu nazihitaji sasa katika jina la Yesu. Amen. Tusimame. Haleluya. Haleluya. Sasa tutaendelea tu kuimba, wengine mtaconnect hata kabla hatujamaliza. Amen. Karibu.
Hallelujah. Hallelujah.
Naomba waliokaa wasimame.
Hallelujah.
Mama mwenye mtoto tunamruhusu akae.
Hallelujah.
Yaani usikae, endelea kusimama. Alafu imba, mwabudu Bwana, alafu fumba macho. Kwa sababu unganisha wewe na Roho Mtakatifu tu. Fumba macho yako. Fumba macho yako, mwabudu Bwana.
Hallelujah. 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 Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hebu mwabudu Bwana. Hallelujah. Imba kutoka ndani ya moyo wako.
Inua mikono yako kwa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Achilia moyo wako.
Ongeza sauti ya kuitikia.
Hale. Sema haleluya. Ndio. Haleluya. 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 Imba haleluya. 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 Haleluya.
Wastahili, wastahili, wastahili Yesu, wastahili, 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 wastahili peke yako Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, mwenye nguvu na uweza, wastahili Jehova Baba, Baba, wewe Baba, wewe Baba, wastahili, wastahili, oh, Baba, Baba, wewe Baba, uko hapa, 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 Bwana Yesu, uko hapa, twakutegemea uko hapa, Baba, uko hapa, uko hapa,
Uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko hapa, uko
Baba, uko hapa,
Unaweza. Hey, haleluya. Unaweza Bwana. Hey, unaweza. Unaweza. Oh.
Endelea. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Ndio, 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 wanajazwa kwa kiwango kingine, nguvu mpya kwa hatua nyingine. Pokea, pokea, pokea. Anayejaza ni Roho Mtakatifu, anayeweka ni Roho Mtakatifu, anayetusaidia ni Roho Mtakatifu, anayekupa ni Roho Mtakatifu. Endelea, endelea, endelea. Wengine watasikia kama moto, wengine watasikia kulia, wengine watasikia kuomboleza, wengine watasikia kama umeme. Pokea, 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 pokea nguvu za maombi. Pokea nguvu za maombi. Mwambie Roho Mtakatifu, na mimi, na mimi, usinipite Yesu, usinipite Yesu, na mimi, na mimi, na mimi, na mimi. Mwambie Baba, mwambie tena, mwambie, mwambie, mwambie. Indololobosekerebosaka, indololoboshekerebosika, indololobosikirikosa, indololobo andarabako, inde andamaita, andoroloboseke, andorolobosika. Pokea, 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 pokea nguvu ya maombi. Hali yako ya kuomba inainuliwa tena, inainuka tena, inafufuliwa tena. Bwana anawasha moto wa maombi ndani yetu. Washa moto wa maombi, Roho Mtakatifu. Washa nguvu zako, washa moto wa maombi, washa, washa, washa moto wa maombi ndani yao. Utumishi wako unainuka, utumishi wako unainuka, utumishi wako unainuka, utumishi wako unainuka tena. Utumishi wako unainuka, utumishi wako unainuka. Mauti imeondoka, ilo joka limeondoka. Hali yako ya kuomba inaimarishwa tena. Pokea, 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 pokea nguvu. Nguvu za kuomba, nguvu za kusoma neno, nguvu za kushuhudia. Kazi ya Mungu uliyopewa ndani yako lazima uikamilishe. Endelea, nguvu zinapita, zinapita kama moto, zinapita kama umeme. Nguvu za Bwana ndani yako, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Na hiyo nguvu inaondoa na mapepo, inaondoa na magonjwa, inaondoa na majoka, inaondoa na laana, inaondoa na vifungo, inaondoa na mateso, inaondoa na huzuni, inaondoa na vilio. Endelea, watu wamejazwa, wamejazwa na Roho Mtakatifu. Tamani kujazwa zaidi. Mwambie Roho Mtakatifu zaidi, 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 zaidi. Mwambie nijaze zaidi, niombe kwa muda mrefu, niwe na kiu ya kusoma neno, maisha yangu yawe ni maisha ya maombi. Kwenye maombi kuna ushindi, kwenye maombi kuna kupiganiwa. Atukuze Baba awezaye kufanya mambo makubwa mno na ya ajabu kuliko yote tuyaombayo au tunayoyawaza, kwa kadiri ya hiyo nguvu. Pokea hizo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hizo nguvu. Libobobosiki, liborobosaka, sandarabosira, Lobobobosika, loboboboshaka, robobobosekerebosika, lobobobosaka rabasaka, ribosika, liboseke, lobosaika, lobosika, rabaseke, roboseke, robosika, rabasika, roboseke, libosaka, labosika, roboshika, ramanda rabasaka, rabasaka. Usinyamaze, endelea, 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 endelea. Wanaonena kwa lugha, nena kwa lugha muda wa kutosha. Fungulia kunena kwa lugha.
Endelea, endelea, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, zinapita kama umeme, zinapita kama umeme, zinapita kama umeme, zinapita kama umeme. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Hizo nguvu za Mungu zinashuka ndani yako, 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 zinashuka ndani yako. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Hizo nguvu za Mungu zinatembea ndani yako, zinatembea ndani yako, zinatembea ndani yako, zinatembea, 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 zinatembea. Ndio, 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 zinapita, zinapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo nguvu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Pokea ikusaidie kuomba, pokea ikusaidie kuvuka, pokea ikusaidie kupambana, pokea, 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 pokea ikusaidie kushinda hiyo nguvu ya Mungu. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, Bwana anatutembelea, Bwana anatutembelea, Bwana anatutembelea, Bwana anatutembelea, Bwana anakutembelea, anakutembelea dada, anakutembelea baba. Jiachilie, mwambie napokea, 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 napokea kwa jina la Yesu. Rapako ramandoroboko rikamanda ramandarabakola shindirimandarabako rimandarabakara shendelebekira mandora rindiri masaka pa indiri ya makando repeke ikikindiri ya masaka. Anapita Bwana rimandarabako. Usikubali kupitwa, usikubali kupitwa. Mwambie napokea, napokea tena, napokea tena. Ujazo wa pipa, ujazo wa pipa, ujazo wa pipa, ujazo wa pipa. Rapako. Ndiyo Bwana,
Indorobo kokorobo sakarabaseke rimasando robo sakaraba lamando robo sekerebe yakando robo sekerebe.
kwa jina la Yesu.
Pokea, jaa nguvu, jaa nguvu, jaa nguvu zaidi, jaa nguvu za Roho Mtakatifu, jazwa zaidi, jazwa zaidi, wajaze Roho Mtakatifu, wajaze Roho Mtakatifu. Omba ndani yao, omba ndani yao, mwambie Roho Mtakatifu, omba ndani yangu, omba ndani yangu, omba ndani yangu, omba ndani yangu Roho Mtakatifu. Sema hilo neno tena. Ndio, mwambie omba ndani yangu Roho Mtakatifu. Omba kwa mzigo, mzigo wa maombi, mzigo wa maombi, kiu ya kuomba, hamu ya kuomba, uzito unayeyuka, vifungo vinayeyuka, mapepo yanaondoka, vizuizi vinaondoka. Toka nguvu za giza, achia huo mwili, toka, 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 nguvu za majoka, achia hiyo miguu, achia magoti, achia miili yao, achia waombe.
Toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, vifungo, mauti, uharibifu, toka, achia maisha yao, toka, achia miguu yao, Toka, achia matumbo yao, toka, achia, achia, toka, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Ndio unaachiliwa, ndio unaachiliwa, ndio unaachiliwa. Ambia toka, toka, achia moyo, toka, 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 achia, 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 achia maisha yao, achia ndoa zao, achia watoto, achia hiyo kazi, achia hiyo mifupa, toka kwenye miguu, toka, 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 achia kwa jina la Yesu. Ndio unaachiliwa, unaachiliwa, usinyamaze, usinyamaze. Unaachiliwa ndani yako, unaachiliwa ndani yako, unaachiliwa ndani yako. Endelea kumwambia toka, achia, toka hapa, achia, toka hapa, achia, toka hapa, achia. Tamka, tamka, mwambie achia, achia, toka, nguvu za giza, nguvu za majoka na mauti zenu, toka, achia hiyo miguu, achia hilo tumbo la uzazi, achia huo moyo, toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Endelea, kuna kitu kinatendeka na macho yako ya rohoni yanaongezewa uwezo wa kuona, masikio yako ya ndani yanapata usikivu wa kutosha, ili unapoomba uwe unasikia na kuona katika ulimwengu wa roho, uweze kupambana vizuri, uweze kuomba vizuri, uweze kuatamia huo mzigo wa maombi vizuri. Endelea tu, usinyamaze, endelea tena kidogo. Endelea, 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 sogea, endelea, endelea, endelea hapo hapo. Pambana unachoona, pambana na unachoona, pambana na unachokiona, pambana nacho. Piga, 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 piga. Endelea, endelea, piga, endelea, piga unachoona, piga unachoona, endelea, piga, piga, piga kwa damu ya mwana kondoo. Piga, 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 piga unachoona, piga, shambulia unachoona, pambana. Hicho, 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 anapigwa. Ndiyo, macho yako ya ndani yamepewa kuona, pambana. Endelea. Hizo nguvu huwa zinaondoa na mapepo, hizo nguvu zinaondoa na majoka, hizo nguvu zinaondoa maumivu, hizo nguvu zinaondoa uchungu, hizo nguvu zinaondoa laana, hizo nguvu zinaondoa nguvu za giza, hizo nguvu zilizokushukia, na vifungo vinatolewa, na laana zinatolewa, na mapepo yanatolewa, na uchungu unatolewa, na mateso yanatolewa. Neema ya Mungu iliyoachiliwa ili ufunguliwe, ninaiachilia sasa. Neema ya Mungu ya kufungua waliofungwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Funguliwa, funguka, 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 funguka. Libosh korobos korobosaka. Baba, ninakuinulia sadaka zao ambazo wameziandaa kukutolea jioni ya leo. Zipokee kwenye madhabahu yako, ziendelee kuruhusu nguvu za Mungu za kutosha ndani yetu zinazowawezesha kupigana vita. Oh, ule moto wa maombi umewashwa ndani yako. Roho Mtakatifu amewasha moto wa maombi ndani yako. Huo moto hautazimika mchana na usiku kwa damu ya Yesu Kristo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, washa huo moto wa maombi uendelee kuwaka ndani. Hiyo nguvu ipate kutenda kazi ndani ya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho zinazosimama kinyume na wewe, hiyo nguvu ya maombi ipate kutenda kazi ndani ya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunakutukuza e Bwana, tunakuhimidi e Jehova katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Inua sadaka yako juu, shika sadaka yako, inua mikono yako juu. Inua sadaka yako, simama juu. Shika sadaka yako, simama juu.
Wale ambao bado wanaomba waendelee kuomba, hapo mwishoni watatoa sadaka maana wananisikia. Wale ambao hali yenu ya kuomba imeachia kidogo, basi mkamate hizo sadaka ili mchungaji aweze kuomba. Na kwa sababu kesho sitafundisha, tutatoa bahasha za sadaka tena, wahudumu watakuwa nazo kwenye malango ya kutokea yote mawili. Andaa tena sadaka yako kwa ajili ya maombi ya vita ambayo tutatembea nayo kesho. Wale mliosimama mkamate sadaka zenu. Wale ambao bado mnaomba endeleeni kuomba.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Tazama watoto wako Baba wamesimama na sadaka inayoiadhimisha damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Tunainua e Bwana katika madhabahu yako e Bwana. Sadaka hizi ambazo Mungu watoto wako wamezishika, ninaomba e Mungu wa rehema zipate kuiadhimisha hiyo sadaka ambayo Baba inafanyika manukato mbele ya madhabahu yako e Bwana, ikiachilia hukumu juu ya wale watesi, juu ya yale majoka na watoto wa majoka. Hiyo sadaka ikanene yaliyo mema e Bwana juu ya watoto wako e Mungu wa rehema, juu ya maisha yao, juu ya familia zao, juu ya kazi zao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sadaka ikanene e Bwana, sadaka ikawatetee, sadaka ikawapiganie, sadaka ikainue vita juu ya hao watesi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ninaomba e Bwana, uzitakabali sadaka zao, uzitakabali e Bwana, uzipokee katika madhabahu yako ya kimbingu, ziwe ni manukato na ziwe ni ukumbusho kwa ajili yao e Bwana, na kwa ajili ya maombi yao walioyakusogezea kwenye madhabahu yako e Bwana jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya kundi hili e Bwana. Endelea kulitunza e Bwana, tukikataa roho za visasi, roho za malipizi e Bwana juu yao, juu ya familia zao e Mungu wa neema. Damu yako Yesu iendelee kuwafunika, iendelee kuwatunza hata wanapotoka mahali hapa kuelekea majumbani. Neema yako na uweza wako Mungu uende pamoja nao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana, tukamtumikie Mungu kwa furaha. Chukua bahasha yako hapo mlangoni.